Leo tuna sherehe ya kuwapongeza wasichana mabinti wetu ambao wamekuwa katika programu ya kujengea uwezo masuala ya ufundi, fundi nguo, na wamekuwa hapa kwa miezi 6 wa kujifunza, na wanapoenda katika sherehe hii tunataka kuweza kuwatia motisha, lakini pia kuchochea kwamba walichokifanya tuweze kuona. Tumeleta watu wa kuweza kuongea nao masuala ya masoko, lakini namna bora ambavyo watakaporudi nyumbani, maana baada ya hii program tunawarudisha nyumbani na tutawasapoti na cherehani, lakini pia vitu vya kuanzia, ili kwamba wanapoenda nyumbani, kwa sababu walikuwa wengi, karibia wote walikuwa ni wahanga wa ukatili, wakakae nyumbani tena, wasijikute tena wanakuwa wahanga katika kazi za nyumbani, wakakae nyumbani, lakini pia wakaenda kuchochea maendeleo ya familia zao, kwa sababu wakipata kipato wanasaidia familia, lakini kipato wanachopata pia kwa wao pia itawakwamua kama wanawake, kwa sababu tunaamini kwamba mwanamke akiwa na ujuzi ni rahisi zaidi hata kuondoka katika vitendo vya ukatili. Lakini zaidi tunaona kwamba tunashukuru wafadhili wetu Sigo Family Foundation kwa kutuamini WOTESAWA, lakini pia kuzidi kuwezesha hii program. Imekuwepo hii program toka mwaka 2020 kama ilivyosema hapo awali, tumekuwa na wasichana mbalimbali wamepita katika program hii, na wengi wao tumeona wanafanikiwa, wanaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatambua kwamba tunapowapa wasichana ujuzi tayari tumeipa jamii, tumeipa kama taifa, tumeipa ujuzi wa kwenda kusaidia familia kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana zaidi kwamba leo wanafurahia ujuzi wao, matunda ya mikono yao, lakini pia wanafurahia walichokifanya. Sisi kama WOTESAWA tunasema asante, tunaomba mashirikiano kwa wadau wengine wanapoona kwamba kuna wasichana, tuwajengee uwezo, tuwawezeshe, kwa sababu hawa ndio mama wa kesho, ni vijana wa taifa hili hili.
Darasa hili la ushonaji limeanza mnamo 2020 tarehe 18 mwezi wa 8. Lilianza likiwa na jumla ya wanafunzi hao 9. Tulipokea jumla ya wanafunzi 26 waliokuwa wakifika kituoni kwetu wanapatiwa mafunzo, lakini waliojaliwa kuhitimu, waliojifunza mpaka mwisho ilikuwa ni wanafunzi 9. Lakini pia 2021 tulikuwa na wanafunzi 21 waliopatiwa mafunzo hayo, lakini walioweza kuhitimu 2021 ni wanafunzi 7. Kwa mwaka huu 2022 tumekuwa na wanafunzi 10 walioanza darasa hili, lakini pia katika ndani ya miezi hiyo 6 tumeweza kupokea wanafunzi watoto 25 waliopitia mafunzo hayo. Kwa hao 25 walioweza kuhitimu mpaka sasa ni wanafunzi 5. Changamoto tulizokuwa tunapitia katika kipindi hicho ni kwamba wengi wao tunaowapokea watoto hawa, wengi wao hawajui kusoma. Kwa hiyo inapelekea ugumu wa kuweza kuelewa haraka, lakini pia na kuwa wasahaurifu pale wanapofundishwa kwa sababu hawawezi kusoma wala kuandika. Kwa hiyo ni kwamba inachukulia kusahau. Changamoto nyingine ni kwamba wanatengeneza vitu vingi sana, mitindo mbalimbali ya nguo, lakini pia wanashona table mat, mikoba, mabegi. Kwa hiyo sasa changamoto inakuwa ni upatikanaji wa soko. Kwa hiyo soko inakuwa ni vigumu kulipata, ina maana sisi mara nyingi mpaka twende kwenye maonesho ndo tuweze kuuza bidhaa hizo. Changamoto nyingine pia ni pale ambapo watoto wale wanaokuwa wanapita katika makao yetu ya muda hapa WOTESAWA wanakuwa hawajifunzi mpaka mwisho, kwa sababu wengi wao wanakuwa wanatamani kurudi makwao. Maana wanapokaa hapa wanahisi kama wamebanwa, wengine yani wanakuwa hawajaelewa umuhimu wa mafunzo hayo wanayopatia. Kwa hiyo inasababisha kuishia njiani, kushindwa kuhitimu. Mafanikio tuliyoyapata, tunamshukuru Mungu kwa takriban miaka hiyo mitatu tumeweza kupatia mafunzo watoto 72. Lakini ndani ya 72 hiyo waliohitimu ni wanafunzi 21. Watoto 21 ndo walioweza kuhitimu, walioweza kujifunza ukatili wa uwanga wa kazi za ndani, ambao wanaweza kuwa nanili sasa hivi wanaweza kujitegemea kwa sababu wana ujuzi wao kabisa. Kwa hiyo wataacha kuwa tegemezi na wala hawatarudi kufanya kazi za nyumbani. Maoni yangu au ombi ni kwa ninaomba watu watusaidie kuweza kupata soko la ndani na nje kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu.
Ninaamini kwamba tukiwezeshwa tunaweza. Amina. Ninashukuru shirika la WOTESAWA kwa kunipatia haya mafunzo.
Asante, nina furaha sana kwa sababu sasa hivi naweza nikajitegemea, nina ujuzi wangu. Asante sana kwa shirika la WOTESAWA.
Hata kama nikienda nyumbani nitakuwa na ujuzi wangu, sito Sirudii tena kurudi huku mjini kufanya kazi za ndani.